Mtazamaji, turejelee taarifa ya hapo awali ambapo taasisi za mafunzo ya kiufundi ukipenda TVETs zilizopo karibu na vyuo vya ualimu sasa zitaanza kugawana vifaa vya mafunzo. Katibu mkuu wa TVET Esther Muoria amesema kwamba ofisi yake itaanza zoezi la kutambua ambapo taasisi hizo zipo ili kufanikisha agizo hilo kama njia moja ya kuhakikisha walimu wanapata ujuzi wa kutosha ili kufanikisha na kutekeleza mtaala wa CBC, kwani vifaa ama vyuo vya TVETs tayari vina vifaa vya kutosha. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Saul Barasa, ambaye ni mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Kibabii kaunti ya Bungoma, vyuo vya mafunzo ya walimu vimekuwa vimekumbatia mtaala wa CBC.
Yes, I have said that we are going to partner with the teachers training colleges as TVETs so that we can be able to use the equipment that we have in our institutions together, because this equipment is meant for Kenyans. It is for all Kenyans. And because it is enough for us to be able to partner with the teachers training colleges so that the teachers are taught how to be competency using this equipment. So because the equipment is already available in our TVETs, we are going to have a conversation where we are going to partner to agree to use this equipment for not only for the TVET students, but also for the teacher trainers. After we have mapped out, I am not in a position to say exactly how long the mapping is going to take, but we are going to roll it out as soon as immediate, because this is a conversation we have already had, and this is a government that does what it says.
They are already part of that has been infected. Now we are also waiting for the circular for the rollout on the lower grade for diploma and secondary teacher education at C plain and C plus in two teaching subjects. Because for a teacher, you must have the mastery of content in a subject area where you specialize. So it's very important that you have a higher grade in that subject that you want to teach.